Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na Kichami 8, na hii Kichami ni kifupi cha Kiingereza cha mitandaoni. Kwa hiyo hii ni Kiingereza cha mitandaoni sehemu ya 8, Kichami 8, Kiingereza cha mitandaoni sehemu ya 8. Na katika hii Kichami 8 tutaangalia mambo kadhaa ambayo watu wameandika mitandaoni kuhusu msamaha. Tutaangalia mambo ambayo watu watano wameandika kuhusu msamaha. Kwa tutaangalia hatua kwa hatua. Tuanze na mwandishi wetu wa kwanza. Aliandika kuhusu msamaha na aliandika maneno yafuatayo. There is no love without forgiveness, and there is no forgiveness without love. There is no love without forgiveness, and there is no forgiveness without love. Lakini haya mkiyasoma kwa haraka huwa inatamkika kama there is. Kunaweza kusema there is no love without forgiveness and there is no forgiveness without love. Twende hatua kwa hatua, ambapo forgiveness ndio inamaanisha msamaha. Forgiveness msamaha, forgive samehe. There is no love au there is no love inamaanisha hakuna upendo. There is no love au there is no love, hakuna upendo au hakuna mapenzi. Without forgiveness, without forgiveness inamaanisha bila msamaha au pasipo na msamaha. Without forgiveness, bila msamaha au pasipo na msamaha. Kwa hiyo tukianzia hapa mwanzo mpaka hapa tunapata there is no love without forgiveness. There is no love without forgiveness inamaanisha hakuna upendo au hakuna mapenzi bila msamaha au hakuna upendo pasipo na msamaha. And there is no forgiveness without love. And there is no forgiveness without love. Kwa pamoja inamaanisha na hakuna msamaha bila upendo, na hakuna msamaha bila upendo. And there is no forgiveness without love. Mwanzo mpaka mwisho tunapata there is no love without forgiveness and there is no forgiveness without love. There is no love without forgiveness and there is no forgiveness without love. Inamaanisha hakuna upendo bila msamaha na hakuna msamaha bila upendo. Hakuna upendo bila msamaha na hakuna msamaha bila upendo. Maana yake hauwezi kusema kwamba unapenda ikiwa hauwezi kusamehe umpendaye, lakini pia hauwezi kusamehe ikiwa hauna upendo. Kwa hiyo ili uweze kumsamehe mtu lazima uwe unampenda huyo mtu kwa mujibu wa mwandishi huyu. Kwa hiyo ili kuwepo na msamaha lazima kuna upendo, na ili kuwepo na upendo lazima kuwe na msamaha. Mwandishi wetu wa pili aliandika haya yafuatayo. Aliandika, a happy marriage is the union of two good forgivers. A happy marriage is the union of two good forgivers. Hatua kwa hatua. A happy marriage inamaanisha ndoa yenye furaha. A happy marriage inamaanisha ndoa yenye furaha. Is the union. Is the union inamaanisha ni muungano au ni umoja, na kwa namna nyingine pia unaweza kusema ni muunganiko. Forgivers ni watu wanaoweza kusamehe. Forgivers ni watu wanaosamehe. Good forgivers ni watu ambao ni wazuri katika kusamehe au ni wazuri kwenye kusamehe au ni wazuri kwenye kutoa msamaha. Two good forgivers ni watu wawili wazuri katika kusamehe au watu wawili wazuri kwenye msamaha. Kwa hiyo tukianzia mwanzo mpaka mwisho tunapata a happy marriage is the union of two good forgivers. A happy marriage is the union of two good forgivers. Inamaanisha ndoa yenye furaha ni muungano au ni umoja au ni muunganiko wa watu wawili ambao ni wazuri katika kusamehe au watu wawili ambao ni wazuri kwenye msamaha. Twende kwa mwandishi wetu wa tatu aliyeandika haya yafuatayo. Forgiveness is just another name for freedom. Forgiveness is just another name for freedom. Hatua kwa hatua. Forgiveness maanisha msamaha. Another name inamaanisha jina lingine. Another name, jina lingine. Wengine pia husema jina jingine, kwa jina lingine. Freedom inamaanisha uhuru. Freedom, freedom, uhuru. Tukianzia mwanzo mpaka mwisho tunapata forgiveness is just another name for freedom. Forgiveness is just another name for freedom. Inamaanisha msamaha ni jina lingine tu la uhuru. Msamaha ni jina lingine tu la uhuru.
Tukitoa hili neno just tunapata forgiveness is another name for freedom. Forgiveness is another name for freedom. Msamaha ni jina lingine la uhuru, lakini tukiweka neno just, forgiveness is just another name for freedom, inakuwa msamaha ni jina lingine tu la uhuru, ikiwa inamaanisha kwamba ili mtu apate uhuru lazima awe na msamaha. Kwa namna nyingine pia ni kwamba msamaha huleta uhuru, yaani msamaha humfanya mtu huru, na huu uhuru ni wa pande mbili. Uhuru wa kwanza ni wa yule aliyetenda kosa na kusamehewa, anaposamehewa anakuwa huru, lakini ni yule aliyetendewa kosa anaposamehe pia anakuwa huru. Nadhani kama umewahi kufanya jaribio la kumsamehe mtu aliyekukosea, utagundua kwamba kuna kitu kama mzigo ulishuka moyoni mwako. Ulijihisi mwepesi baada ya kumsamehe mtu fulani. Kwa ni kwamba kabla ya kumsamehe ulikuwa katika kifungo fulani, yawezekana haukuwa umekijua, lakini baada ya kusamehe kuna namna fulani ya wepesi huwa unaipata. Kwa hiyo ndiyo sababu mwandishi huyu anasema kwamba msamaha ni jina lingine tu la uhuru. Kwa hiyo msamaha huleta uhuru, na ili uwe huru, kwa tafsiri nyingine manake lazima uwe ni mtu wa msamaha. Twende kwa mwandishi wetu wa nne. Katika ujumbe wa mwandishi wa nne aliandika yafuatayo: To err is human, to forgive divine. To err is human, to forgive divine. To err inamaanisha kufanya makosa au kukosea. To err. Human katika sentensi hii inamaanisha ya kibinadamu au cha kibinadamu, la kibinadamu. Kwa tukiunganisha to err is human inamaanisha kukosea ni kitu cha kibinadamu au kukosea ni jambo la kibinadamu. To err is human, kukosea ni kitu cha kibinadamu au kukosea ni jambo la kibinadamu, ambapo nadhani tafsiri rahisi zaidi inakuwa kukosea ni jambo la kibinadamu, ambapo wengine pia wasemi kukosea, wanasema kufanya makosa. Kwa hiyo kufanya makosa ni jambo la kibinadamu. To forgive inamaanisha kusamehe, to forgive. Divine inamaanisha jambo la kimungu, jambo la kimungu. Kwa hiyo tukianzia mwanzo mpaka mwisho tunapata to err is human, to forgive divine. To err is human, to forgive divine. Kukosea ni jambo la kibinadamu, kusamehe jambo la kimungu. Au kwa namna nyingine, kukosea ni jambo la kibinadamu, kusamehe la kimungu. Ikiwa na maana nyingine kwamba ili mtu aweze kusamehe anatakiwa kuwa na nguvu ya kimungu inayomwezesha kusamehe, lakini kukosea ni jambo ambalo ni la kawaida la kibinadamu. Ndio sababu mwingine anasema kwamba tumeumbiwa kukosea, au binadamu ameumbiwa kukosea, au binadamu ameumbiwa makosa. Ndio sawa na hii hapa, to err is human, kwamba binadamu kwa kawaida huwa anakosea, lakini uwezo wa kusamehe au uwezo wa kutoa msamaha, mtu lazima apate uwezesho wa kimungu, ikiwa na maana kwamba kwa kawaida binadamu ni ngumu kutoa msamaha, lakini palipo na nguvu ya kiungu, palipo na uwezesho wa kimungu, mtu anaweza kusamehe. Ndio sababu mwandishi huyu anasema kwamba to err is human, to forgive divine. Kukosea ni jambo la kibinadamu, kusamehe la kimungu, au kusamehe jambo la kimungu. Maanake mwanadamu anahitaji uwezesho wa kimungu ili aweze kusamehe, lakini kukosea kwake ni jambo ambalo ni la kawaida. Tuende katika ujumbe wa mwandishi wetu wa tano ambaye pia ni wa mwisho katika mfululizo wa hawa waandishi ambao wameandika kuhusu msamaha au kuhusu kusamehe. Na yeye huyu aliandika yafuatayo: When you forgive, you don't change the past, but you do change the future. When you forgive, you don't change the past, but you do change the future. Hatua kwa hatua. When you forgive inamaanisha unaposamehe. Unaposamehe, wengine pia husema usamehepo. Unaposamehe au wakati unaposamehe, you don't change the past. You don't change the past inamaanisha haubadili wakati uliopita, haubadili wakati uliopita au haubadili yaliyopita. But you do change the future. But you do change the future inamaanisha lakini hubadili wakati ujao, au lakini hubadili wakati ujao. Kwa namna nyingine pia huyabadili yajayo. When you forgive, mwanzo mpaka mwisho. When you forgive, you don't change the past, but you do change the future.
When you forgive you don't change the past but you do change the future. Inamaanisha unaposamehe au usamehepo haubadili au haubadili wakati uliopita au hauyabadili yaliyopita, lakini huyabadili yajayo au lakini hubadili wakati ujao. Ikiwa na maana kwamba unaposamehe haimaanishi kwamba utafuta kikamilifu yale maumivu uliyoyapata. Unaweza kuendelea kuyakumbuka na mengine kama ni maumivu pengine labda ya viungo unaweza kuendelea kuwa nayo, lakini unaposamehe unabadili ule mwelekeo wako wa maisha kuanzia sasa kuelekea wakati ujao. Ikiwa na maana kwamba kwa mfano kama ulikuwa umepanga kulipiza kisasi, unaposamehe unaachana na kile kisasi, unaangalia mambo mengine mema zaidi ya kutenda kuanzia sasa kuelekea wakati ujao. Na baada ya kuyaona haya yote ambayo nimeyaeleza kwa Kiswahili kutokana na ujumbe huu wa Kiingereza, nirudi tena mwanzo nisome ujumbe mmoja baada ya mwingine kwa Kiingereza tu, na wewe uone kama unaweza ukapata ujumbe huu kwa ukamilifu katika maana yake unaposikia kwa Kiingereza tu. Number 1, there is no love without forgiveness and there is no forgiveness without love. There is no love without forgiveness and there is no forgiveness without love. Number 2, a happy marriage is the union of two good forgivers. A happy marriage is the union of two good forgivers. Number 3, forgiveness is just another name for freedom. Forgiveness is just another name for freedom. Number 4, to err is human, to forgive divine. To err is human, to forgive divine. Number 5, when you forgive, you don't change the past, but you do change the future. When you forgive, you don't change the past, but you do change the future. When you forgive, you don't change the past, but you do change the future.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.